Sasa leo umetembea sasa unasikia mzuri.
Sana nasikia raha sana. Mwanzo hii baridi ya leo ni ya wawili wawili, si ya mtu mmoja.
Sitakupea cameraman mwende mpambane.
Unajua wataka kuleta matani mbele nini? Mahali kazi inafaa ikuwe ya serious. How can you tell me ati cameraman aende na mimi?
Hiyo itabidi umetembea na cameraman kwa sababu unajua very well.
Na mimi sijataka nitembee na yeye.
Unajua still akili yangu bado haijakubali. So nimekupeleka umekula ka omena yako.
Haina shida, mimi sitaki omena. Hata kama akili yako haijakubali.
Na si umeshakula.
Acha kudanganya mafans.
Si umekula.
Mark ameninunulia kuku na chips, nimekula.
Bas.
Si omena. Wewe unataja omena. And I'm very happy today. At least niko confident, yani niko na ile ujasiri, at least natembea na mume wangu.
I'm only doing si mume wako, wacha kurush like I'm only doing it as a friend.
Alafu Mark, no, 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 no. Acha kujifanya.
I'm only doing it as a friend.
What friend?
I want to cool off your mind.
Mark, mi nakwambianga hakuna mambo cha kuniambia ati mimi ni friend. I am no longer your friend. I am your friend only if I am your wife. Na mimi already ni bibi yako, si ndio? So we are soulmates.
Unajua lazima akili yangu kwanza irudi back to my nini.
Hakuna, kwani akili yako haiko hapa?
After everything you did,
Ati after everything you did, kwa vile
ndio bado haijatoka kwa akili yangu na roho yangu vitu ulinifanyia.
unajua kuna msemo husema kwamba nyani haoni kundule. Wewe huoni vitu ulinifanyia.
Saa mimi nilikufanyia but yako ni too much.
So how too much? Kwani nilikuua?
Kumbe ukikulanga unakuanga mpole hivi.
Ndio hiyo nasikianga. Nakuanga mpole hivi. Na si eti nimekula, si eti chakula ndo inanifanya at least inafanya roho itulie. Ni ile naona at least umeanza kucatch up na Felister, unaona?
Si,
So,
wacha kupeleka mambo mbele kama
achana na hiyo story. Hebu iweke pending. Alafu nimesikia leo umeenda na Nyash jana.
leo na si
Na Nyash amekuja akalala mahali niko.
si ilibidi unajua Nyash for now. Juu hata jana tulikuwa tunabomela. Kamwambia juu wewe nao unajua hukukuwa. Na sijui ulikuwa umeenda wapi. So nikaambia nani Bomela wache, itabidi mmeshare pale. Juu mimi sasa unajua siwezi enda nilale na Nyash woman pale. We are only trying to help her.
Sasa Mark, mi umejua unataka kunichanganya juu saa hii ilikuwa ni Bomela. Saa hii Nyash was away. Amerudi umeshikana na yeye hivi. What do you want? For sure.
Si ati ni
Hata we mwenyewe unajua tu ni Nyash ndiye aliharibu ndoa yetu. Saa hii umeshikana na Nyash tena hivi. Kuna venye mnataka mnichanganye hapa. Bomela, Nyash. So you want to quit Felister out of your life, si ndio?
Hapana.
Impossible. So unaona hata wewe mwenyewe umesema hapana.
It is nimesema hapana kwa sababu Nyash woman I think jana venye nilikuja asubuhi kumchukua pale nilikuexplainia na nikakwambia.
Kumaanisha it is impossible. Alafu
So itabidi amekaa hapo for the time being.
sasa mlielewana na Bomela kai pale juu unajua kusema ile ukweli mimi siwezi ongea saa hii. Juu Bomela no, si mambo na kushiba, leave alone mambo na kushiba.
Juu umeshiba.
Watu hushiba lakini huongea. So like I'm talking about kuongea kuhusu ile nyumba. Umejua ingekuwa nyumba ni yangu, mimi singekubali mambo ya Nyash pale. Unajua tu vizuri mimi siko comfortable na hiyo mambo.
But unajua
Na hiyo story yako ya Nyash kuingilia tena hiyo story, alafu ndio uanze kutupa hii story yetu ilale, yani ikufe kabisa. Mimi sijafurahia hiyo mambo kabisa.
So itabidi tu umezoea hapo.
Hakuna venye utaniambia nizoee Mark. Mwanzo saa hii baridi inataka watu wawili wawili, at least nipate mimba ingine. Unataka ni unacheka juu ime sound smart, si ndio?
Felister unajua ati smart.
Na si ndio?
Na sinadhani mimi siwezi za.
Ukisikia tu mimba ingine, eh? Si at least unafurahia.
Na si ulisema mimi sizalishi.
Hiyo ni yako. Ni wewe mwenyewe ulisema. So like kama unajijua, I don't know. Mi sikusema mambo kama hiyo.
Mimi nilisema wewe ndio ulisema. Unajua wewe Felister.
Ulisikia mimi nikisema mambo kama hiyo?
Sasa ndo nimekwambia for today kama baridi inakusumbua itabidi nimekupea cameraman.
Ati cameraman, hauko serious na mimi.
Juu najua ni joto inakusumbua.
Hakuna cha joto. Kama ni joto, singesema mambo na tupate at least Another kid juu we are growing old.
Sasa tunataka mimba ingine. Mm. Mm.
Hii maisha yenye
Sasa nichukue mtoto mwingine kama hata wangu hutaki nione.
sasa wako utaona tu kama we mwenyewe ushatulia, lakini kama mambo yako bado ni hivi na hivi, hakuna venye nitaleta mtoto hapa.
Mm. So mabolingo,
Na mwenye yuko kwa mimba, hata saa hii tukipata mwingine akae kwa nyumba, still nitakaa tu na yeye. Si nitakuwa natembea na hiyo mimba ingine?
so bolingo ndo ina bolingo ndo ina joto ya bolingo ndo umemiss.
Hapana Mark, be serious.
Mm. Mhm. Sawa.
Be serious. Na kama hiyo mambo haitakataa, itabidi mamangu sasa kuje juu umeitwa mara kadhaa mara kadhaa, at least mami atukalishe chini atuongeleshe kama mzazi.
Mm.
Wewe mwenyewe unajua venye maparo wako. Sijui unasema babako ni muuaji, sijui aliua sister yako mungani, sijui nani nani. So inabidi nilete mamangu at least tuongee. Na amekupigia mara ngapi umekataa kuenda Mark?
Hapana, si ati nimekataa kuenda. Nini, si unajua ni hali mbili tatu ndo zenye tunafanya. Nataka nikuje at the right time.
Kesho. Juu right time, hata saa hii ni right time.
Inshallah. Mm.
Hata kesho ni right time. Bora wewe tu ujipange. Eh? Bora wewe mwenyewe ujipange. So like me, nilikuwa naonelea at least madhe pia aingilie hii story.
Mm. Saa kuja anakuja kuongelelea nini?
Atuongeleshe kama mzazi. Unajua mawaidha ya mzazi ni mtu mwenye amekomaa, ameona mengi.
Wewe unajua unajuanga kuhumble unajuanga
Wajua sometimes I'm talking out of hunger.
kuhumble.
Ni wewe unanikasirishanga.
Oh, hanga, si unaona ni njaa hanga.
Not angry, anger ile yani like ile
Oh, anga, si hanga. Mm.
we international.
Mhm.
Mimi sitaki story mingi.
Mm.
Ayo, I think tunaongea kama watu wazima. Na unajua sometimes wewe unafanyanga mafans wananichukulianga mtu mbaya. I'm not a bad person. Ni venye everything, kila kizuri lazima kikuwe na nini? Dosari.
Mm.
Na yeye labda naweza kuwa mzuri na kuna part of some part of Felister yenye ni mbaya.
Mm.
Unasikia?
Mhm.
Na si mbaya. Juu hakuna human mwenye yuko 100%.
So what proves that you are real Felister?
Mi sijui, mi I know I'm real Felister. Ni nini hujui kunihusu?
Mbona ikifikanga hapo unakuwa mkali?
Ni nini hujui kunihusu?
Hebu basi tuombe leo ndio tuombe.
Tuombe, si tulienda church tukaomba ile siku.
Yes, tulienda.
Alafu ni nini tena?
Mm. So wewe anyway, itabidi mmeacha Nyashuma na melala hapo for some time.
Mi nishakwambia kama ni mambo na kuongelea mahali pa kulala, mimi hapo siongei juu hiyo nyumba si yangu, na ingekuwa yangu singekubali.
Bomela niliongea na yeye jana.
Na hiyo ni story yako na Bomela na Nyash.
Mm.
Kuna venye mnachezea Felister. But it is not sounding any smart. Hata wewe mwenyewe unajua.
Mhm.
Haileti shangwe. Na kama wewe akili yako inakuambia tu uchukue Nyash, either Nyash or Donela.
Mm. Nyashuma nataka pale na Bomela. Juu pia wewe uko hapo. Na vitu zako za nyumba ulipeleka wapi?
Na wewe ndio unanifanya nikae hapo. Juu na kama nilikuwa na nyumba, wewe si ulituma mapepo kuniandaa mamaka.
Vitu si ulikuwa na nyumba. Vitu hizo. Mm.
Na unaona mimi huwa nikiongea ukweli unaonanga Felister, oh mdomo, mara nini, achana na yule.
Unajua ukisemanga hivyo una
Au wenye wanakupatia advice, watakusaidia na nini? Au wenye wanakuambia uachane na Felister, watakuja uishi nao? Huh?
si labda washa sense wewe si mtu mzuri.
Sasa how comes mtu anaweza sense tu kuniona tu hivi una sense huyu si mtu mzuri na unijui kwa undani surely?
But hata apart from hao wenye unasema wanani advice, wewe naye apart from mapepo unakuwa na mdomo mingi sana.
Ah, wacha tu nikae na mdomo mingi, lakini wacha nikwambie any fan, any fan
Na kusikiza majirani, not stop talking about fans. Atu argue, we are talking.
hata okay, au majirani wenye unaona wananipatia advice. I have never been advised with any jirani.
Mm. Hakuna tukiishi huko si ulikuwa unaambiwa ufanye kitu unafanya.
Hata hiyo unajua. Wewe kabisa.
Ukiona jirani kama ile siku naingia bila hata kitu, nimetoka kwako sina kitu.
Ati ukiona jirani.
Si wewe ndio ulikuwa the person wa kutangaza hapo venye Mark hana chochote. Na kushout na kutoka nje juu sina anything.
Unajua hata unanishangaza. Wacha tusiongelee hiyo story yenye haikukuwa. Acha tuongelee kitu iko saa hii. Venye unapanga wewe na Bomela na Nyash. Juu saa hii imereach to an extent where Mark unaweza mwambia Bomela ati ruhusu Nyash aingie hapa alale na mimi.
Na sasa ningeenda nilale na yeye. Mali nilikuwa
Na si uko si akuna kwake.
sina si huko alitoka huko.
Ulijuaje alitoka?
Alitoka huko penye alikuwa. Unajua tuna try tu kumsaidia.
Ama wewe ndio ulikuwa unamlipianga rent?
Na sababu nimekuita juu you are a woman, unaona, you are a woman.
Na nyinyi ndio mnafaa mnakaa naye chini mnamueleza vitu mbili tatu.
Namueleza kama nani? All along alikuwa wapi?
Inafaa
Tunaelezana na yeye kutoka lini sasa?
inafaa pia unamuelewa.
Mark, mimi hiyo mambo yako mimi sioni kama inani. Sioni kama itanifaidisha anything, hakuna.
Chunga usianguke hapo uslide uharibu mboga.
Na si nikianguka unanishika.
Unajua unaweza piga wanaite uharibu mboga.
Ah ah. Oh, acha kunichekesha.
So,
So like kenye mi nataka. Naomba tu at least tuende tu. Eh.
Tunaenda na wewe wapi?
Hiyo mimba saa hii at least hata kama ni second born tunafaa tuwe tushamwaga chini. Lakini wewe mwenyewe unachelewa.
Sasa tunamwaga na sina hata anything.
Si unaona unachelewa? Ha?
Sasa niwekelee alafu atakula nini? Wewe unajua wewe kichwa chako. Hey, Felista acha.
Wewe ndiye akili yako haiko sawa. Unaniuliza tuwekelee alafu atakula nini? Si atakukula.
Atakula nini? Mi atanikula.
Kama umeshindwa kuprovide chakula, mtoto atakukula wewe.
So unataka we unasikia vile unaongea?
Me, I need a second born. I am serious. Usifikirie tu unaenda kupatia Nyash ambayo ulishampea mimba akatoa. Juzi ananiambia sijui nilimeza. Eh? Ni mimba ilimeza ama ni yeye alimeza mimba? Eh?
Unajua wewe maneno
Juu mimi simuelewi. Alimeza mimba ama mimba ilimmeza?
unajua Felista,
Juu sahii amekuja kama ako different. Sasa wewe mwenyewe hata sijui
hapana. I'm only asking you, yani out of my heart. Wewe ni mwanamke, please you can help her.
sema hadi mi ni mzazi. Juu hao wote plus kinyangarika yenye naitwa Bomet. Hao wote tu ni wacha nikwambie Mark, kusema tu ile ukweli hao wanawake hakuna mahali utaenda nao.
Kwani umesikia mimi if ningekuwa mtu mbaya.
Bomet mwanzo Bomet alikuwa na mume wake. Hata sahii kuna mume wake. Bomet huyu mmoja moja ati anataka Bosco, Bosco akamkataa. Kwani yeye ako na shida gani? Saa hii Bomet ameona amekataliwa na Bosco, anakuja kwa wewe. Juu anajua wewe ni easy going.
Si easy going, si easy.
Easy going man, utakubali tu.
Wewe ulimwambia nini? Uliambia Bomela nini? Kwa sababu ulimwambia fimbo nilikuwa nakupiganga ni fimbo smart smart.
Mimi wacha nikwambie.
Sasa unadhani msichana akisikia
Nilimwambia kwa sababu vitu Bomela alikuwa anasema kwa simu na ni venye nilichokora hiyo simu yake nikapata ni wewe.
nani?
Ndio si ni wewe ndiye alikuwa na communicate na wewe.
Mimi. Hata kama alikuwa ana communicate na mimi.
Alikuwa anaongea na wewe kabisa hadi akasema ati baby sijui nini mimi nataka hiyo.
Na sawa.
Anataka na hata mwenyewe hajaiona. Hajaiona hata hiyo chuma ya doshi inakaanga size gani.
Wewe ndio mwenye doshi.
Ndio maana yake nilimwambia na si ndio? Eh? Chuma ya doshi. Nilimwambia chuma ya doshi wa makwangu. Ikikugonga tu inalianga ting ting.
Unajua unakuanga na ujinga mingi wewe.
Acha hizo bana, hebu tufikirie venye tunaweza pata second born, tulee kama wazazi. Achana na history ya kutaka huyu, utake huyu, utake huyu.
Unajua unaongea.
Wachana na takataka. Mark, umewahi sikia Felista ametakataka, ameitwa takataka ama ametakana na takataka mwingine? Umewahi nisikia?
Wacha turudi nyuma kidogo. Hizi akiniita bibi akinipigia sijui oh. Mbona usiongelele venye nilikuwa namkataa naambia bana wewe wacha kuniongelesha hizo ujinga zako. Hizo nao uonangi.
Nani huyo?
Si Bomela. Bomchia.
Na si alikuwa anapiga story na wewe, mimi nimenyamaza tu.
Story unajua
Alikuwa anaongea. Sasa sijui hizi zote ilikuwa ni kunionyesha nini, I don't know.
Bomela okay, alikuwa ananipigia na nashindwa. I think alitoa namba yangu kwa simu yake. And when we were talking na hizo mababy, oh, nataka unipige chuma moja. Vanessa anasema chuma yako iko sawa kabisa. Nilimwambia bana, peleka ujinga wako kwa mbali. I'm not interested.
Are you sure ulimwambia hiyo ama saa hii unanifurahisha hapa?
Yeah. Na kama hivyo exactly hivyo ndo nilimwambia.
Ungemwambia angekuwa anarudi kwako Mark.
Unajua hata jana, ilikuwa ni jana juzi.
Be a man. Wacha kujifanya hapa. Ungemwambia tu Bomela achana na hiyo ujinga wako. Angekuwa anarudia tu mambo ya kukupigia.
Kwani nimemwambia mara ngapi?
Hata saa hii bado anakufuatafuata. Anajifanyanga, sijui Felista ameokoka, nimeokoka kwani naombanga kwa kanisa yao. Naendanga kanisa yao. Ndiye ananijua aje.
So na madhe anaendelea aje?
Mi nataka ukuje huko umuone venye anaendelea, usiniulize venye anaendelea na umekataa, anakupigia mara kadhaa mara kadhaa. Since last week. Kuja hapo unielezee shida inatokea wapi. Unakataa. So like wewe sijui venye unataka.
Haina shida, wacha tuta.
Eh, juu I'm also trying my best. Watu wananiona mimi ni mbaya. I am not a bad woman. Lakini kama uko hapo unategea Mark, Mark will not come for you. Kama Felister bado yuko hai, over my dead body, you people. Acha tu niwaambie ukweli. Hakuna mahali utapelekana na Mark. Na kama ni lazima utamvuta tu alale na wewe, hiyo kitu chake itaingia, itakwama hapo ndani ya nini yako, shimo lako. Eh.
Kwani wewe unakuanga mchawi ama unakuanga?
Hivyo ndo itani, hiyo sio uchawi. Mimi ni maneno tu nimeongea. Unajua nini? Hata God mwenyewe hapendi. Kama mtu mwenye anatamaa, Mungu huwa hapendi. Unasikia? Na kama mtu ako tu hapa, akili zake zote anasema achana na Felister ndio umkujie. Don't try me, you people. Mwanzo mahali huko nitakunyonga, utajua hujui.
Hey, lakini si unakuanga na uwivu.
Na kwa nini nisikuwe na wivu? Sasa mwanamke normal ni mtu mwenye anamuonea mume wake wivu. Sasa kama wewe uko na wenye wakuonea wivu, basi hao pia wamejipanga na wao kando kando. Eh? Mimi nakuonea wivu juu what? I love you. Unasikia?
Hizo ni zile mapenzi rainbow, nini yellow, ma yellow yellow.
Unafikiri zangu ni kama zako za ukwaju? Eh, kama zile zenye unawekelea nyashi, sperms moja inaingia, sperms moja inajikatika, moja inaingia nusu inabaki nje. Ndio manake hata anamezwa na mimba. Hmm?
Wewe kichwa yako imeruka.
Hey. Acha tu kichwa yangu iruke, Mark, but I have told you the truth. Ukweli ndio huo. Hakuna mahali utapelekana na nyashi. Na kama wacha nikwambie, sahi I'm just watching over you. Macho yangu iko tu kwako.
But usiende kumsumbua.
Hakuna venye nitamsumbua.
Wacha tu akae kwa amani.
Hakuna venye nitamsumbua. Mimi sitaki hata sahi.
Kama mnalala hapo, wacha alale hapo.
Sitaki juu mimi hata sijui amebebana aje, my dear. Unasikia? Sitaki vita. Hata vita si watu huchoka na vita. Sasa mimi vita yangu na nyashi sitaki, na Bomela sitaki. I am just watching at you.
Wewe ukienda huko,
Na kama wewe ukienda tu kwa nyuki, ukiguza tu ile nyumba ya nyuki utaumwa. Ngoja tu. Mimi sitaki kuuma mtu yeyote.
sio kitu wewe ufanye.
And let me tell you the nini, this year mimi nimekuwa mtu mbad. Lakini I'm promising you to be the worst baddest woman.
Unaenda unataka ati
Juu mnaniona mimi hakuna venye nitakupromise ati I'll change. I nowhere in this world hakuna venye nitachange. I'll just be Felister as usual, but I'm promising to be the baddest woman ever. So usifikirie ati unamwambia ati achana na Felister ndio uingilie katikati. Nitakukata mguu. Ngoja.
wewe kichwa yako ni kama inaruka.
Ha?
So kitu iko ni what you do pale, like tu mnaweza kusaidia Nyash Woman juu nyinyi wanawake,
Hey. Nimsaidie na nini? Na pads.
hata kama ni hizo
Kwani ulininunulia pads zingine unataka nimpatie?
hizo zako.
Mimi hakuna pad yenye nampea.
I'll find a way venye naweza msaidia at least akae poa.
Mimi hakuna venye naweza msaidia hivi, hata nguo zangu haezi vaa.
Haina shida, nguo mimi nitang'ang'ana nione venye tutamsaidia because
Sasa hiyo nayo unaongelea nini hapa mbele ya watu? Si unaona venye umeanza kunichanganya akili? Eh? Eti utang'ang'ana, huwezi ona venye navaa, unataka kuangalia venye Nyashuma na anavaa nguo. Surely, Mark.
Sasa wewe umejiweza, si ungoje tuongelee kitu yenyewe. We are just trying a helping hand.
Oh. Hakuna cha helping hapo, hiyo nimekataa. Hakuna venye utasaidia Nyash na mimi mtoto wangu hutaki kumsaidia.
Mtoto umekataa nione,
Kama unataka vita, leta hiyo story ya Nyash hapa ati tutaona venye tutamsaidia kuvaa nguo. Or else atavaa hizo zako. Ngoja.
si bora afunike uchi.
Eh, afadhali avae hizo zako, si eti umetoa pesa mfukoni ukaenda ukambaisha zingine.
But anyway, mumsaidie.
Hiyo ni uongo. Kama ni chakula akipata atakula.
Mumsaidie hapo. Msimpe stress.
Juu chakula ni kitu mtu anakula anaenda kuikunya huko kwa choo. Eh? Lakini eti una plan tu na akili zako zote eti nitatoa pesa mfukoni niende nimbaishe nguo. Cancel it.
Aya basi, mimi nitakupea wewe uende umnunulie.
Hakuna venye nitamnunulia. Hakuna haja nidanganye watu nini watu kwa kamera hapa.
Wewe uko na wivu.
Hakuna cha wivu.
Anyway guys, wewe nyamaza pia.
Eh?
Saa zingine unaniboingi.
Nimenyamaza, nimekuachia.
Unakuanga na mdomo ingine refu.
Eh, hiyo refu ndo ulipenda.
Anyway guys, kama kawaida, like, share and comment. Ni Mark Mr. International, top class man, international, no bolingo man. I'm not a bolingo man venye wengi wananini.
Long lilo.
Sawa, I was a bolingo man before nipatane na Felister. Nilikuwa napiga bolingo moja hatari sana, but now I'm a changed man. So like, share and comment kama kawaida. Shukran and may God bless you. We usaidie Nyash bana, si tunaongeongea hapa mingi.
Unajua hata siwezi sema lolote.